Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limeendesha kampeni kubwa ya anga hadi sasa katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, likilenga ngome za Hezbollah wakati wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah yakiingia hatua muhimu. IDF imethibitisha kushambulia shabaha 20 kwa muda wa dakika 2 ikitumia ndege 8 za kivita. Mashambulizi hayo yalilenga kituo cha ulinzi wa anga cha Hezbollah, kituo cha kijasusi, vituo vya amri, maghala ya silaha na vikosi 7 vya mfumo wa kifedha wa kundi hilo. Mashambulizi makubwa yalilenga Dahie, ngome ya Hezbollah kusini mwa Beirut nchini Lebanon, baada ya tahadhari za uokoaji kutolewa kwa wakazi wa majengo 20 katika eneo hilo. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha moshi mkubwa ukifuka kutoka maeneo mbalimbali, huku ripoti zikithibitisha anguko la jengo moja. Maafisa wa afya wa Lebanon waliripoti vifo vya watu watatu na majeruhi zaidi ya 20. Waokoaji walionekana wakifukua vifusi wakiwatafuta manusura. Katika tukio tofauti, shambulio la anga lililenga eneo la Nuwairi katikati mwa Beirut bila onyo la awali, jambo ambalo wachambuzi wanasema linaweza kuwa jaribio la mauaji. Hakuna tamko rasmi kutoka kwa jeshi la Israel kuhusu shambulizi hilo. Mbali na Beirut, Israel ilifanya mashambulizi kusini mwa Lebanon, huku Hezbollah ikiendelea kurusha rocket kuelekea kaskazini mwa Israel, hali inayozidi kuzidisha mvutano. Mashambulizi haya yalikuja saa chache kabla ya Baraza la Usalama la Israel kukutana kujadili mpango wa kusitisha mapigano na Hezbollah. Mkutano huo unaotarajiwa kuchukua saa kadhaa unafuata mwito kutoka kwa mawaziri wa mambo ya nje wa G7 wa kusitisha mapigano mara moja. Tunaunga mkono mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah, mawaziri wa G7 walisema katika tamko la pamoja. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot alionyesha matumaini akisema hali hiyo ni nafasi nzuri ya suluhisho la kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanon pia alieleza matumaini kuwa makubaliano yanaweza kufikiwa ifikapo usiku wa leo, huku vyombo vya habari vya Israel vikidokeza uwezekano wa tamko kutolewa baadaye leo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.